Ili kuweza kufanya vizuri zaidi katika klabu ya Simba, wao tayari wamehakikisha wanaboresha safu yao ya kushambulia au safu ya kupachika magoli, ambapo tumeweza kuona ameshusha kifaa striker huyu anaitwa Fredi Mikaeli Kobla, ni mwenye umri wa miaka 25 kutoka akitokea klabu ya Green Eagles ya pale nchini Zambia. Klabu ya Simba imefanya hivyo mara baada ya kuona mambo si mazuri katika idara ya ushambuliaji. Sasa mimi ni Karebo Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani tuweze kuzungumzia ujio wa striker huyu mwenye umri wa miaka 25 kutokea klabu ya Green Eagles kwa mara ya mwisho akitumikia pale Zambia. Nipo na mchambuzi wangu hapa Benedict Misana ambaye tunaenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na ujio wa mwamba striker la magoli. Mechi 16 magoli 4 akiwa na Green Eagles kwa mara ya mwisho.
Yeah.
Benito, angazie ujio wa mchezaji huyu kunako klabu ya Simba. Unaweza ukawasaidia chochote kile, japo hapa katikati inaonekana kabla hajajiunga na Simba aliachana na klabu yake, nafikiri akawa hana klabu.
Yeah. Nadhani baada ya rumors za kutakiwa na Simba, kwa hiyo kabidi sasa jiweke pembeni. Yeah, Simba wame nadhani kile ambacho yeah.
Okay. Maana yake kukaa nje kidogo kulichagizwa na klabu ya Simba.
Yeah, kile ambacho tunakizungumza kwamba Simba ukitaka ukiona anapasha beki, unajua anataka atoke beki aingie beki kwa nafasi ile ile.
Naam.
Maana yake ni kwamba hizo taarifa za kuondoka kina Moses Phiri ndo zimemleta bwana Fredi, ambaye ni raia wa Ivory Coast kwa anacheza Zambia.
Okay. Naam.
Ya, na wamekuja kuziba pengo ambalo lilikuwa litaachwa na wachezaji ambao wanatarajiwa kuondoka. Kwa hiyo kwa maana kwa haraka haraka wachezaji wawili anaingia, unfortunately kwa haraka haraka, unajua unaona ni kwamba ni namna gani ambapo hizi taarifa za kuondoka wachezaji Jean Baleke na Moses Phiri ziko open kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni kuangalia maingizo mapya, na Simba waliangalia watu haraka haraka ambao watakuja kureplace hizi nafasi ambayo walao kidogo wana nini?
Naam.
Wana ahueni, wana uhai kidogo kwenye nini, kwenye eneo la kushambulia. Na takwimu zake umezungumza mechi 16 akiwa na Green Eagles ya Zambia.
Naam.
Ni takwimu ambazo pengine zinaridhisha kwa kiasi kubwa, lakini ukichukua ligi ya Zambia na ligi ya hapa, watu shaizungumza kwamba ni ligi ambayo haina uzito kama ilivyo ligi ya Tanzania, kwamba ni ligi ambayo mchezaji anaweza kutoka kule akaja huko akafeli, na mara ya mwisho mchezaji amekuja kufanya vitu vizuri hapa ni Clatous Chama peke yake mara ya mwisho mimi naona, lakini hao wengine ambao wametoka kwa hivi karibuni
Klabu yake ya mwisho. Naam. Na yeye katika idara ya kiungo, sio ushambuliaji.
center forward, maana yake anaweza akacheza kiungo cha kushambulia au akaenda akasimama kama mshambuliaji wa mwisho.
Mshambuliaji wa mwisho.
Maana yake ni kwamba huyu anaweza akatumika kwenye mazingira tofauti, si umeona?
Okay.
Maana huyu ni tuseme ni cracker, anaweza akakava eneo fulani, lakini kiasilia ni attacking midfielder, si ndio?
Naam.
Lakini tukirudi kwenye mazingira haraka haraka, labda Simba ameangalia kutafuta mbadala wa Chama ambaye bado issue yake haijaeleweka. Lakini mbali na hapo sisi Chama yuko AFCON sasa hivi. Turudi kwenye uhalisia wa ligi ya Zambia na ligi ya Tanzania.
Ya Tanzania maarufu kama NBC Premier League.
Tuna mifano tuna wachezaji wengi sana ambao wametoka kule wamekuja hapa na wamefeli. Kwa mfano Isha Moses Phiri ambaye anatajwa kuondoka hivi sasa, katoka huko kwa ligi ya Zambia. Unamzungumza nani? Idris Ilunga Mbobo ambaye alikuwa nahodha wa Nkana amekuja hapa, amefeli, ameshindwa kudeliver. Kennedy Musonda ndo yule pale. Ni nje ndani, nje ndani, haieleweki anafunga ana magoli mangapi?
Hana uhakika wa kupatia kile kitu kwa muda ule.
Au hana uhakika na nafasi yake anaicheza. Lakini mbali na hapo wachezaji wengi sana wamekuja hapa. Nani yule, kuna mchezaji mmoja alishakuja hapa, nani kuja Yanga, amepita ligi ya Zambia, nani yule Sidi sijui Wilcom ambaye amepita Yanga hapa katikati.
Wa Zambia naye. Okay.
Umeona wakafeli hao, walikuja kama wachezaji wawili wakafeli hapa. Maana kwamba uzito wa ligi yetu kama nilivyozungumza awali kwamba uzito inaongezeka. Yaani ugumu, ushindani unaongezeka. Ndio maana ukisikia labda ni ligi ya 5 barani Afrika, yes, inaweza kawa hivyo kutokana na aina ya ushindani ambao upo. Si umeona? Kwa hiyo hatujui mwalimu Benchika mwenyewe kaje kwa atakuja kumtumia vipi, na Benchika kama ni pendekezo lake kwa haraka haraka alivyotazama kwamba mimi nataka kuwatana wachezaji, naomba mniletee mchezaji mwenye kariba hii, mwenye kariba hii, nitaweza nikafanya naye kazi.
Okay.
Ndio kuna mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha Simba kwa hapa karibuni, lakini ni ngumu sana kupata mabadiliko ya haraka haraka kwenye nini, kwenye kikosi cha Simba kwa aina ya wakati huu tuliopo, kwamba ni Simba ametoka mapinduzi, wachezaji wako mapumzikoni, wengine mwalimu yuko mapumzikoni, lakini kuna timu ambazo tayari zimeshaanza kambi. Yanga Africans wenyewe wako kambini sasa hivi wamesharejea, Tabora ndio yupo kambini, Unazungumza Mashujaa wapo kambini.
Naam.
Yaani timu karibia timu zote, Dodoma Jiji wapo kambini tena kwa Arusha, Ihefu wako Arusha na wenyewe wapo kambini. Maana yake ni kwamba tayari kuna watu washajiandaa na msimu, lakini Simba ndio wamepumzika na bahati mbaya wanaingiza wachezaji wapya. Hatujui pengine mwalimu atakuwa na wakati gani na hawa wachezaji, au pengine labda walikotoka walikuwa na perform.
Naam.
Kwa mfano John nani yule Omar Job ya huyu inasemekana toka mwaka jana Aprili yupo ana timu.
Omar Job.
Umeona? Maana yake ni kwamba bado kuna shida ambayo mwalimu anatakiwa aitoe haraka haraka benchika kwenye benchi kwa wao wachezaji ambao wanaingia, hapo mambo mengine yanaendelea.
Okay. Naam. Naam, na ukitazama ujio wake sasa, tuzungumze ule uhalisia licha ya takwimu zake ambazo tumezizungumza, lakini pia reference ambazo amezitoa kwa baadhi ya nyota ambao wametoka katika ligi ya Zambia. Kuna mashabiki lakini pia na wapenzi wa soka wana Simba wanatazama kupitia chaneli hii ya Mawengi TV. Matarajio ya mchezaji huyu yaweje? Matarajio ya ujio wake.
Mashabiki wasiweke matarajio makubwa kwamba wanaweza kaja wakawa ni msaada mkubwa kwa Simba kwa kipindi hiki cha dirisha dogo, kwamba kuna ile tunasema usajili ni kamari. Kuna kumsajili mchezaji akaja akafeli, au kumsajili mchezaji akaja akadeliver kile kitu ambacho pengine benchi la ufundi limtazama kwake kwa wakati.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo wasiweke matarajio makubwa, na hata viongozi akiwemo hata afisa habari ambaye amekuwa anashindwa kutengeneza balance ya tempa ya mashabiki, asiende kuaminisha kwa asilimia kubwa, kwa sababu wachezaji watatoka mchezoni, atakosa goli la kwanza, atakosa goli la pili, kwa sababu hajazoea mazingira ya ligi, na bahati mbaya ataanza kwenye ligi mchezo ambao atakuja kucheza na Tabora United hapa ugenini.
Naam.
Ni mazingira ambayo wachezaji hawa hawajazoea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo watahitaji kujifunza, waje waje sawa, wampe kile kitu ambacho mwalimu anakitazama kwao, alikiona kwao, na pengine mpaka suggestion ya viongozi kusajiliwa ikawepo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasio na mategemeo makubwa, kwa sababu tunaamini usajili ni kamari, kuna kufeli na kufaulu.
Na kufaulu.
Sasa hatujui atafaulu kwa wakati gani au atafeli kwa wakati gani. Anaweza akafaulu mechi ya kwanza, mechi ya pili akafeli, sio au akapata injury. Hizo ni vitu ambavyo mashabiki wa Simba, japokuwa hatuombi apate injury, japokuwa hatuombi afeli, kwa sababu ligi itakuwa imekosa ushindani halisi wa professional player ambao wanakuja kucheza kwenye ligi yetu.
Japo hatuombi apate injury. Ila ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Naam, tumekuwa tukiangazia nyota huyu wa Simba ambaye ameweza kutambulishwa na klabu ya Simba akitokea katika ligi ya Zambia. Green Eagles ni klabu yake ya mwisho ambayo alikuwa akiitumikia. Amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuachana na klabu yake ya zamani ya Green Eagle ya pale nchini Zambia. Tumezungumza mengi kuhusu yeye, wasifu wake, takwimu zake zinazungumzaje, lakini pia mbali zaidi mchambuzi wangu ameenda akazungumzia nyota ambao wametoka katika ligi ya Zambia na yale ambayo wameyafanya kunako ligi kuu ya Tanzania maarufu kama NBC Premier League. Mimi ni Karebo Mashaka, niko na mchambuzi wangu hapa ndani Benito Misana ambaye ameweza kumwaga nondo. Nafikiri utakuwa umepata kitu chochote kuhusiana na usajili huu wa klabu ya Simba. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo zinazoendelea kutokea ulimwenguni.